Wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likisema kwamba hali katika nchi ya Syria bado haiko sawa, uongozi uliochukua mamlaka baada ya kumwangusha Bashar al-Assad unasema Syria sio tishio kwa ulimwengu na kwamba Syria wakati huu iko salama. Kiongozi wa waasi Ahmed al-Sharaa anasema kuwa Syria wakati huu iko shwari na wakati huu ipo katika mpango wa kuhakikisha amani inakuwepo vya kutosha, tofauti na wakati wa Bashar al-Assad. Amesema nchi hiyo imechoshwa na vita na si tishio kwa majirani zake wala kwa nchi za Magharibi. Hata hivyo, amesema ametaka vikwazo dhidi ya Syria viondolewe. Sasa baada ya yote yaliyotokea, vikwazo lazima viondolewe kwa sababu vililengwa kwa utawala wa zamani ambao ni mwathiriwa na dhalimu, walipaswa kutendewa sawa, alisema. Sharaa aliongeza kuwa mashambulizi ya radi yaliyouangusha utawala wa Bashar al-Assad chini ya wiki mbili zilizopita. Yeye ni kiongozi wa Hayat Tahrir al-Sham HTS. Alisema HTS inapaswa kuondolewa kama shirika la kigaidi. Umoja wa Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya na Uingereza wamelitaja kundi hilo kuwa katika makundi ya kigaidi, kwani ilianza kama kundi lililogawanyika la Al-Qaida ambalo lilijitenga mwaka 2016. Sharaa alisema HTS sio kundi la kigaidi na kundi hili linapaswa kutambuliwa kama kundi ambalo ni kundi linaloongoza serikali ya Syria. Hawakuwalenga raia au maeneo ya kiraia, alisema Bwana Sharaa. Kwa hakika walijiona kuwa wahanga wa uhalifu kwa utawala wa Assad. Hata hivyo, alikanusha kuwa alitaka kuigeuza Syria kuwa toleo la Afghanistan. Sharaa alisema nchi hizo ni tofauti sana, zenye mila tofauti. Afghanistan ilikuwa ni jamii ya kikabila, lakini katika Syria alisema kulikuwa na mawazo tofauti. Alisema anaamini katika elimu kwa wanawake. Anasema tumekuwa na vyuo vikuu Idlib kwa zaidi ya miaka 8, Sharaa alisema, akimaanisha jimbo la kaskazini magharibi mwa Syria ambalo limekuwa likishikiliwa na waasi tangu mwaka 2011. Nadhani asilimia ya wanawake katika vyuo vikuu ni zaidi ya asilimia 60. Hata hivyo, alipoulizwa iwapo unywaji wa pombe utaruhusiwa, Sharaa alisema kuna mambo mengi sina haki ya kuzungumza kwa sababu ni masuala ya kisheria. Aliongeza kuwa kutakuwa na kamati ya wataalamu wa sheria ya Syria kuandika katiba. Wataamua na mtawala au rais yeyote atalazimika kufuata sheria. Sharaa alikuwa ametulia katika kipindi chote cha mahojiano akiwa amevalia kiraia na kujaribu kutoa uhakikisho kwa wale wote ambao wanaamini kundi lake halijavunjika na maisha yake ya zamani. Hata hivyo, vitendo vya watawala wapya wa Syria katika miezi michache iliyopita vitaonyesha aina ya nchi wanayoitaka Syria iwe na jinsi wanavyotaka wao kuitawala. Hata hivyo, amesema kwamba kundi hilo katika siku za usoni litajiunga na jeshi la serikali, lakini pia wanajeshi wa Hayat Tahrir al-Sham watapata mafunzo kutokana na utawala mpya utakavyoamua, hasa katika upande wa jeshi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Bwana Sharaa, kiongozi wa waasi waliomtimua Bashar al-Assad mamlakani, na wakati huu wakiongoza taifa hilo la Syria, wakisema kwamba Syria itatulia na hakuna ambacho kinaweza kikawa tofauti na kile ambacho wengi wanakitarajia, kama ambavyo Umoja wa Mataifa umesema Syria bado hakuna amani. Endelea kuwa nasi kupitia The World News, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utaweza kuyafahamu ya ulimwengu.